Yes, mambo vipi bana? Kuna moja kati ya kitu ambacho nimekaa nikafikiria. Kuna msemo unasema kwamba ukitaka kufika sehemu salama inabidi utembee peke yako, lakini ukihitaji kufika haraka unahitaji mtembee wengi. Huu msemo ni moja kati ya msemo ambao kama unakuwa unatumia fikra ndogo shindwa kuelewa. Ngoja nikutafsirie hii. Iko hivi. Siku zote mnapotembea wengi, let's say unatoka nje ya mji unaenda ndani ya mji, unatoka labda tuseme Chanika, Gongo la Mboto, Mbagala, unaelekea Kariakoo. Kwa maana mkiwa wengi alafu mnatembea, ndani yake kuna stori nyingi ambazo mnazipiga hivi hivi hivi, lakini kuna mambo mengi ambayo yanatokea kwenye ile safari mpaka mnafika mjini. Kwa maana utafika haraka, itakurahisishia wewe kufika haraka, lakini tofauti na hapo ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo utakuwa labda umevigain pale vya kukuumiza, kwa sababu kwanza mmetembea kwa muda mrefu, lakini mmetembea wengi na kuna energy nyingi ambayo utakuwa umeitumia kwa sababu uko na watu wengi ili wasikuache. Lakini tofauti na kwamba ukitembea peke yako, kwanza unatembea taratibu, mwili wako unakuwa uko katika ile, yani umeconcentrate katika njia peke yako, unajua niko peke yangu, kwa maana hata nikichelewa, lakini niko taratibu, natembea taratibu na nitafika sehemu ile. Sawa sana kwenye maisha. Kwa hiyo kwenye maisha kuna vitu viwili, ukihitaji kufanikiwa, ukitumia haraka utafanikiwa, lakini mwisho wa siku kuna sehemu utafika utajuta kwa nini ulipata yale mafanikio haraka. Lakini kama utasubiri wakati, basi utatembea katika zile njia ambazo tumeelekezwa hata katika maandiko takatifu, sio Qurani, sio Biblia. Kwa nipo hapa kukuambia jambo moja, ukihitaji kufika sehemu salama, tembea peke yako, lakini ukihitaji kufika sehemu haraka, tembea na wengi. Naitwa Ali Mshana, unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. TikTok natumia Mshana OG, lakini Instagram ni Ali Mshana, Facebook pia natumia hivyo. Channel yetu ni hapo, unaweza pia kusubscribe kwa more update, habari za michezo, burudani, tuko hapa. Nyuma kamera alikuwepo Super D Daniel Hamis. Ciao.